Barakatu, tukiwa na furaha kabisa, tumetoka katika kumi la rahma, tuko katika kumi la maghfira, tukiwa hapa msikitini. Ya Rabbal Alamin, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka mwezi huu wa Ramadhani atughufirie madhambi yetu yote tuliyoyafanya, tunayoyajua na tusiyoyajua. Ya Rabbal Alamin, sisi na ndugu zetu na wazazi wetu tunapoomba maghfira, tusijiombie sisi tu peke yetu, tuna wazee wetu, tuna ndugu zetu, tunawaombea vile vile wale utangulia katika makaburi. Ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Wito wangu kwa masidi wote tuliojitokeza katika kumi la rahma, tujitokeze katika kumi la maghfira, kuwafahamisha watu na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam faida gani ya istighfar. Watu wanafanya maskhara na istighfar. Istighfari ndiyo baba, istighfari ndiyo kifutio ili kikuwezeshe wewe Mwenyezi Mungu akutie katika pepo. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba masidi wote wamimine kila kitu chao hapa, elimu zao, watu waondoke katika grupu hili la Shadhili. Nini maana ya istighfar, faida ya istighfar, na nini hasara ya mtu kupuuza istighfar? Wama alaina illa albalaghu mubin, na kutakieni kila la kheri masidi wote katika grupu letu kubwa kabisa la Shadhili, na Mwenyezi Mungu azidi kulipa baraka. Jazakumullahu khair.